Yeah.
What's your name, boy?
My name is Oshikoya.
Oshikoya.
Yeah.
Oshikoya.
Yeah.
My name is Aliyah.
Yeah, that's good.
Aliyah. Eh.
Nice to meet you.
I try to find the Nigeria pronunciation. My name.
Yeah.
Yeah.
Okay. Yes, very. We are very
Alio. Okay, Alio.
Yeah. Hello.
Tell us a little bit. How do you know Young Africans?
Young Africa, I always follow them on the bets.
On the bets.
Yeah. Well, I pick them mostly and Yeah, I get money from them.
You got money. Bwana, umeelewa?
Nimeelewa.
Huwa anaichagua Yanga kwenye beti. Akifika kwenye kubeti, anaipiki Yanga na anapiga hela. How much do you win approximately? From
Sometimes Nigerian money, I make 250.
250.
Yeah. Sometimes I pick them alone. Because when I see them, sometimes when I look at Young Africa, okay, they never fuck me up. I pick them money, good money.
Hey.
So it's a very nice, nice team.
Very nice team.
Yeah.
Okay, we appreciate and we are happy that you follow us on the betting.
Yes.
We promise we will continue to give you money. A lot of money.
Yeah.
Yes.
That's my guy.
Nice to meet you, man.
Yeah.
Bana, sawa, umemsikia mshikaji wetu huyu ambaye anasema kwamba yeye ashapiga sana pesa kupitia Young Africans.
Bwana Kimosa. Jamaa anasema yeye Yanga anaijua kwenye beti.
Bwana Ali, kwa maana hii inaonyesha namna ambavyo Young Africans imekuwa kubwa sasa.
Anakaga hela,
Kama watu hadi Nigeria wanabeti wanaipa.
Kabisa kabisa kabisa. Na sio tu ukubwa shekhe, na kuiamini. Yaani mtu akiona Yanga kwenye mkeka, ipe hiyo. Hana wasiwasi, anatia mzigo. Mbona maana zile unbeaten 49 bwana akapiga sana hela huyu. Kanyosha sana hela huyu bwana anaonekana.
Umeona hela aliyohitaji ile naira, kwa maana ya kwamba ni hela nyingi sana ambazo yeye amezikadiria. Yaani amesema makadirio ya hela.
Sijajua namna kuitranslate hiyo ya Tanzania. Bwana mjumbe. Njoo mjumbe bwana. Bwana chief bwana tuko na mmoja hapa. Bwana wewe unaijuaje Yanga? Anasema Yanga mimi naijua kwenye kubeti bwana. Yanga shanipa sana hela.
Nani?
Chief hapo pale yule. Anasema hivi anatiaga mzigo tu. Mimi kiona Yanga kwenye beti natia mzigo shanipa sana hela hii timu.
Yuko wapi huyu?
Huyu hapa huyu. Huyu hapa. Sasa mimi kila nikiweka mzigo Yanga inatoa. Bwana mjumbe kama utendaji huyu bwana Muniri Said anaweza kujazia nyama sasa kwenye mipango yetu ya safari na ukata kuelewa mipango yetu kwenye mechi hii ya Rivers.
Sawa, labda pengine namna ambavyo mmesafiri mpaka mmefika hapa, lakini pia timu inatoka hapa Lagos inaelekea Uyo ambako inakwenda kuchezwa mchezo wenyewe, pengine namna ambavyo mmejipanga, mmejiandaa, mnaona mkienda kutimiza kile ambacho mmekuja kukitafuta huko Nigeria.
Sawa, maandalizi yako vizuri na mpaka sasa hivi tulipo tuko sawa. Hali ya hewa ya hapa haina tofauti kubwa na Dar es Salaam, lakini tumekuja hapa tumepokelewa vizuri, tumelala hoteli nzuri, wachezaji wako na motivation, wako na morali, na safari hii tunaianza saa moja kama na dakika kidogo kwenda kule tunakoenda kuchezea. Nafikiri tutapata matokeo kwa sababu tumejipanga since tulipopata hii nafasi ya kucheza nao kwamba ni opponent wetu ni hawa. Tulianza mikakati tangu zamani, tangu hapo nyuma kwa ajili ya kuona kama tunapata matokeo. Inshallah Mungu akijalia, Jumapili tunaweza tukapata matokeo. Tuko vizuri sana.
Sawa, umezungumzia mmeanza kujiandaa pale tu ilipopatikana nafasi. Na wakati draw inachezeshwa mlionekana mkishangilia zaidi mlipopangwa na Rivers. Wengi wakaunganisha na kusema kwamba Young Africans wamemtaka Rivers kwa ajili ya kwenda kulipa kisasi. Unaona ikitokea hii?
Hatukushangilia kwa sababu tumekutana na Rivers. Nafikiri ukiwa ushakuwa kwenye safari moja hivi ambayo ni ya chochote unachotaka kukiachieve, yoyote atakaye kuja mbele yako wewe ni halali yako. Ucheze naye, matokeo ni kitu kingine, lakini atakaye kuja mbele yako yote lazima ukutane naye. Sasa sisi kukutana na Rivers, tunajua ni timu ngumu, ni timu nzuri. Huku kwao wao ndo wanaongoza ligi kama ambavyo tulivyo sisi tunafanya. Tunajua tutapata upinzani mkali, lakini tumejiandaa. Tumejiandaa na lazima tupambane, tupate matokeo ili tuweze kuqualify kwenye raundi nyingine ya nusu finali. Tutapata matokeo hapa inshallah, tukirudi Dar es Salaam tutamalizia. Nia yetu sisi ni kucheza nusu finali. Hivyo vitu vingine tu ni mapambio, lakini kwa vitu tulivyojiandaa tunaweza kufanya matokeo.
Sawa, maneno yako sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Clouds TV, kukusikiliza kupitia Clouds FM pamoja na Ayoma TV.
Matarajio yetu, na niwaambie tu wana Yanga wa Tanzania kwa ujumla, huku tunaiwakilisha Yanga, tunawakilisha taifa. Ninachoweza kuambia ni kwamba tunawapa hope kwamba tutarudi na matokeo. Tutapata matokeo mazuri. Wao waisupport, kila mtu alipo na sehemu aliyopo, kwa dua, kwa chochote, waisupport timu yao. Mungu akijalia, tumepata matokeo kwenye mechi, baadhi ya mechi kwenye series hii ya tangu tumeanza kushiriki. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa huku pia tutapata matokeo, na tukirudi Dar es Salaam tumalizie ile ngwe nyingine tuende kucheza nusu finali.
Kushukuru sana.
Nakushukuru pia, asante.